Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Tuko na Habibu, mwanachama na shabiki mkubwa sana wa klabu ya Simba ndani ya Diadora.
Kwa nipige ndugu yangu pamoja bwana. Kwa nimalize kuongea na mimi dakika 6. Tupo pamoja, ndo wadhamini wa klabu yetu.
Bwana, hii hatari.
Ndo kampuni inayodhamini Simba Sports Club kwa ajili ya mambo ya majezi.
Natamba nayo kudadadeki.
Na tunaishi nayo. Na ukitaka kuipata uje kwangu mimi tu, hamna mtu mwingine kwa Tanzania. Ile kuja ni special kwa ajili ya Habibu wa Simba Sports Club.
Bora nataka niambia hii Jairuti na alitengeneza au ni mwingine?
Ni huyo huyu.
Jairuti ametengeneza kwa ajili ya
Kwa ajili yangu mimi ni special ile kuja tu, hamna mtu mwingine. Hii hata Ahmed Ally mwenyewe hana.
jamani.
Hajaipata hii.
Semaji hana.
Hana msemaji jezi hii.
Hii ni ya sasa hivi au ni ile ya kitambo?
Hii ya kitambo, lakini mtu wa kwanza kuvaa Tanzania ni mimi peke yangu.
Diadora.
Diadora.
Sawa. Bwana Habibu, juzi mmepiga bonge moja la mechi bwana, mechi ambayo ilikuwa ni ya vuta ni kuvute, JKT dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports, mmeondoka na alama 3, magoli 2-1. Tuambie mechi ulivyokuwa unaitizama, hali yako ilikuwaje?
Hali haikuwa tabu sababu ni mpira ndo ulivyo. Mpira kuna vitu kusomana na mpira kutizama na wachezaji wanachokuja mwenzie jana anakuja mwenzie na tekniki gani na wewe mbadilishe mfumo wa mpira jinsi ulivyo. Watu walikuwa wanaona kipindi cha kwanza ni drone bila kufungana nao. Baada ya kuingia tena pande tukapata sisi kufungana nao tukawa 1-1. Baada ya kwa 1-1, kama ulivyojua utaratibu wa mpira jinsi ulivyo, kocha akaamua mwenyewe afanye kitu anavyoweza na kuelekeza wachezaji wake, tukapiga bao la pili ile. Tukatuliza tukapiga mbungi kama kawaida.
Habibu, watu wamekuja na maswali mengi bwana kuhusiana na performance ya Simba, kwa maana kipindi cha kwanza timu ilikuwa inacheza kama vile mpo dhoofu ile hali, mmechoka vibaya vibaya, lakini kipindi cha pili mkarudi na mmeweza kupiga comeback ya mabao mawili. Kipindi cha kwanza shida kubwa ilikuwa ni nini?
Shinda ya kwanza ni ramani ya kutaka kuelewa wenzio hapo vipi. Kila mtu alikuwa na mwamko ile timu ya mechi ya kucheza nayo. JKT ana hamu ya kufunga Simba na Simba ana hamu ya kumfunga. JKT akikutana na Simba kuna mgumu sana. Anajua moja kwa moja kuchezea mabao 7 6 anakuwa anayapata. Anafungwa sana Simba. Sasa jinsi anavyokutana na Simba, yule msemaji ndugu yangu anayejua Simba ni kitu gani, lazima wachezaji wake anawaeleza.
Bwana, mnaenda kucheza na mnyama,
Mnaenda kucheza na mnyama, watu kutuadhibu ni swala kawaida. Hata mimi juzi nilivyokaa hapa kabla hajacheza mechi nilimwambia ndugu yangu ashazoea kusomea na simu 10, lakini japo nyumbani kwake kichezo atakichezea tu.
mmeweza kuondoka na alama 3 kwenye uwanja wa walinda amani, watu wanatunza amani ya nchi, watu wanajenga nchi, nyie mnaenda
Kwanza pale kwenda sisi kwenda kwa mguu pale, sababu kama tunafanya mazoezi kutoka uwanjani kwetu kwenda kwao pale ni hize tu.
pale hizi tu.
Alafu vizuri amani walotulinda si wenyewe waliona kama sisi kama nini watu wasikivu, na tukawapiga bao 2.
Mkitamba siku nyingine mtakuwa mtoki.
Sisi toke kitu gani? Sisi tunawajua wale nje ndani.
Na kumbe wale wa kwenu.
Sisi wale kuwafunga ni swala kawaida. Alafu kitu kizuri sasa, yule tuliomchukua ndo akaanza kuwaonesha, jamani, kamia sasa hivi nipo Simba Sports Club.
Huyu Sonango.
Wilson nangu. Na aliongea kama si timu tunaenda kukutana nao ni timu bora na sisi tupo bora, lakini pale tutakaa tutajipanga na wenzangu tunaongea, kifungo kipo nao nikipata. Akaonesha, akapiga moja, akarudi, akaomba samani, kuendelea kama kawaida.
Sawa sawa.
Mpira unajua kuna kusomana, mpira kuna dakika 45 zinatumika dakika mara tatu. Kuna kipindi cha kwanza lazima uende force utafute goli.
Yeah.
Kipindi cha pili lazima unakuwa unamsoma mwenzio dakika 15 tena. Dakika 15 ya mwisho katika kumalizia pale lazima nao una force goli lingine. Ikosekana mkienda ndani mkirudi lazima mnakuja na mfumo mwinginewe.
Sawa sawa. Sawa, Habibu, mimi nataka tuzungumzie kiufundi. Wewe ni shabiki mpendwa sana wa mpira. Watu wanakufuatilia kwa sababu unaongea vitu vilivyonyooka kwenye mpira. Kwa namna ambavyo Simba amecheza juzi, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, naweza kusema kwamba bado Simba na changamoto kwa wachezaji wanaoanza naona kaa benchi.
Changamoto unajua inakuja sisi kwa mwamko wa ushabiki. Unajua mshabiki unavyomuona kama mtoto wa kufikia. Mtoto wa kufikia siku zote hata mtendee mema kwake aliziki. Ushanielewa bwana? Ndio mshabiki jinsi alivyo. Mshabiki utavoshinda Simba atavoshinda atakwambia baba huyu mzuri. Baba kufikia atakuona yeye mzuri sana. Lakini siku kama kumfanya mema, yule anaishi na mamangu tu, lakini uzuri wake hata siuoni. Unaelewa bwana? Sio kama washabiki. Mpira lazima watu tunacheza nao si vile vile wana hamu ya kutaka kushinda kama kawaida. Na sisi tunataka kushinda kama kawaida. Sasa pale unakuja lazima ujue tekniki za mwenzio anakuja nazo vipi katika dakika hizo zote unazocheza. Unaelewa ndugu yangu sana?
Nakuelewa.
Katika uwanja walipokwenda pale sisi tulipata alama 3. Kuna wengine washapata alama 3 pale.
Hapana, sio rahisi.
Wengine huwa ni kivumbi kinaumana na lawama za marefari huwa zinakuwa ni nyingi, lakini nyie ni kama mmewakodi.
Ndio sio kama kodi, sio tunaenda na mfumo wa mpira. Sisi tunavyohitaji mpira tuucheze, tutacheza naye mpira utauona. Ukihitaji kama mashaka yako ya mpira kucheza cheza rafu rafu, utakwenda naye rafu rafu unavyohitaji. Lakini sio rafu, sio mfumo wetu. Sio nataka mpira sisi tuende chini. Mpira unatakiwa mtu mtazamaji anahangaika shingo kufuatilia zile pasi zinavyokwenda. Ndio raha ya mpira. Unaelewa bwana? Ndio kipindi cha pili Simba alivyogonga zile. Unagonga tapu unagonga. Ile shingo unahangaika. Unaelewa bwana, kuitafuta ile pasi mpaka mwenyewe anasema kabisa kama hapa kule jamaa walifungika.
Sawa
Lakini sio mpira ule piga nikupige. Ule sio taswira ya Simba Sports Club.
sawa sawa. Habibu, kuna shida gani kati ya goli na Mukwala?
Eh?
Mukwala na
Yule kidogo anakuwa na mwamko wa kutaka kushia, anaanza kusherehekea goli kabla hajafunga.
unamaanisha nini?
Ana mwamko wa kushinda goli lakini kabla bado hajashinda. Ile swala kupiga mpira anajua goli lishaingia, kumbe ni bado.
Ndio maana hawezi kuscore.
Ndio kama unamkuta yule mtu ana mashaka sana, anatakiwa yule atulie, anapopewa pasi ajue moja kwa moja anachofanya kitu gani. Asiwe na mwamko wa kufurahi kabla hajashinda. Unaelewa bwana? Yeye yupo wakati wake atashinda. Kama akiona move ile kwake aliopewa, kama ile goli ashindikana, toa pasi kwa mwenzio. Si lazima ufunge ile pasi, ukiitoa na aliofunga wote mlishiriki. Si ndio pamoja hapo?
Au na upande wa pili wamelipa.
Eh?
Wamelipa upande wa pili.
Nani? Kwa nani hao?
Watu wanasema amemtengeneza Dube nao wametafuta kumtengeneza.
Hiyo hakuna, yeye mwenyewe tu alikuwa na mwamko haraka tu.
Mapepe.
Dube mimi namjua Dube sio mfungaji bwana.
Eh?
Yanga walimchukua Dube kwa mambo ya kumkuta Simba tu. Dube katika vilabu viwili hizi kuchezea hawezi. Dube ile kama atatoka yule, atakwenda Singida. Dube kama atakwenda na atakwenda JKT. Dube kama atakwenda timu ya Mtibwa, Dube atacheza mpira mzuri. Hizi timu mbili zina mwamko za washabiki. Dube Yanga walimsajili kutokana kuiona kuifunga Simba, lakini sio kama kwa Yanga anaweza kucheza Dube pale hawezi.
Kumbe walimchukua kimiemko.
Kimwamko. Na yule bila kumpanga hawawezi sababu mikataba.
Eh?
Engineer ndo anampenda zaidi yule. Sasa lazima ampange kutokana na mikataba yake.
Kwa mkataba unamruhusu yeye kucheza hata kama afanyi vizuri.
Lazima acheze bila, lazima acheze tu apangwe.
Mkataba gani bwana Habibu?
Kuna wachezaji wanaingia mikataba kila mechi lazima apangwe, bila kukosa kupangwa huwezi kukubaliana naye. Yule Dube anakuambia paka ligi inakwisha na mpira atacheza.
Mpaka ligi inaisha.
Paka ligi inakwisha na kila mechi ataingia.
Kwa hiyo Yanga inabidi wamvumilie.
Watakuwa nao si ndio wao?
Hawana namna.
Utafanya kitu gani na ushamsajili? Unajua siku zote katika utawala wa nyumba anakuwa mmoja. Ukimwona mtu avaa taulo na barazani ujue ndo mwenye nyumba.
Mwingine
Mpangaji hawezi kukaa barazani na taulo, sio kwake pale.
utaleta ugomvi na mwenye.
Ala, utawala utaupata wapi? Sasa Dube katawala Yanga. Watake wasitake pale watampanga.
Mimi nikajua labda ni kwa sababu wananchi wanamtia moyo na nini aendelee kuna
Zile kelele wanazopiga si Dube Dube leo kumpa mashamshi tu washabiki na vichwa vyao vibovu washabiki wenzetu wengine wanakaa stesheni. Lakini Dube kwa mpira kucheza Yanga kwa hasira jinsi alivyo, Dube sio wa Yanga.
Dube ni wa wapi sasa?
Dube kuchezea vilabu vingine kama nikakwambia Singida, Mtibwa, JKT, Polisi ndio vilabu vyake vya kwenda, aende timu za Mbeya huko ndo atacheza. Sio katika hizi timu mbili.
Sio Yanga.
Mimi nakueleza jinsi ya mpira. Kuna wachezaji wa kucheza katika vilabu vikubwa, lakini Dube sio mchezaji katika vilabu vikubwa.
Sawa. Habibu, kabla hatujaenda huko kwa Dube, tuzungumzie kwanza, tumalizie hapa kwa Simba. Jonathan Sowah anatoka benchi anaenda kuandika goli ambalo wengi walianzisha zengwe kwamba alikuwa goli sahihi, mara ilikuwa offside, mara vile. Zungumzia performance ambayo Jonathan Sowah amekuwa ameendelea nayo katika kikosi cha Simba.
Sowah ni mchezaji mmoja ni mzuri. Kama na kocha anapenda kumuingiza kipindi cha pili. Anavokanja kazi yake anasoma. Ile ninavyotoka mimi hapa niende pale nikamlishe goli left coach nani kocha wangu. Unaelewa bwana? Mpira unavyoweka ukae nje kwenye benchi, maana yake mtazamo mwenzio kitu gani anachofanyia pale makosa. Wewe uende pale ukarekebishe, kocha wako ndio umnyanyue katika benchi pale kufurahi. Sasa wewe unaotoka nje unaingia mle ndani na lotolewa na yule mnaenda kwa pale mkao wote pale, piga nikupige. Kocha hawezi kumridhisha hata siku moja. Sowah ni mchezaji mmoja ni mzuri sana na kutizama mwamko. Ninavyoingizwa mimi nikafanya utaratibu gani? Utamkuta Sowah hata unangu mtoto anapiga bao JKT. Yule mtoto mzuri sana anavyoingia afanye makosa. Anataka kipindi cha pili ukimuingiza afanye makosa. Lazima vitu ukae utizame.
Unataka kuniambia Jonathan Sowah ndo maana halisi ya mfungaji?
Na yule bado yule. Sasa hivi atakaa vizuri sana kwa kocha. Kocha sasa hivi anataka sana kumlisha katika majukumu yake na atafanya vizuri. Wewe wewe uniambie ngoma kama ni offside. Sasa naomba kuuliza, wewe ulitazama ule mpira?
Niliutizama.
Hasa alikuwa upande gani pale? Pale mbele si kuna mabeki wawili. Sasa pale uniambie pale uzidi kuna mtu alikuwa nyuma yake, alafu Soa ndo alikuwa na mtu mwingine pale karibu yake.
Na wakaucheza
Sasa pale niambie pale na akaucheza pale, nitazama pale kitu gani chokifanya yeye?
score.
Ni utaalamu wa kichwa. Unajua kila mtu na fani yake.
Kila mtu
Na fani yake. Sisi tuna fani ya kuwasifia wachezaji na kupenda mwamko mpirani, tunakwenda kutazama mpira. Na wachezaji wapo tunawasajili sisi kwa ajili ya ufungaji, tunapendezwa nao kuwataja katika maiki kama hivi.
sawa sawa. Lakini upande wa pili
Upande wa pili utajua wenyewe, shauri yao.
shauri yao. Sio shida zenu wala
Sio shida zetu sisi. Kwanza tupo nao mbali sana.
We mbali.
Wale wanakokaa kama mbuga za wanyama, mimi nipo mjini bwana. Wewe zale klabu ya Yanga mwisho kwenda lini klabuni?
Jangwani.
Wewe unaenda lini wewe?
Juzi.
Juzi ulikwenda wapi? Mlienda pengine siku ya kwenda kula nyama tu, sababu uenda kupiga picha pale. Lakini klabu ya Simba kwa mtoto akuja hapa mjini akizunguka Kariakoo lazima klabu ya Simba apite, sababu ipo town.
Bora unasema pale mmepakimbia, mmepatelekeza.
Sasa tuwekeleze jengo la nani?
Nasema ofisi hizi kukaa sokoni.
Sasa akizungumza hivyo basi anakosea.
Wao wanasema hivi.
Mbona Ikulu ipo Dodoma na rais ipo Tanzania hapa hapa? Lakini sehemu zote sana kwenda. Kuna sehemu unawekeza na kuna sehemu unaacha. Si pale tunawekeza tunapangisha watu, si tunakula hela.
Pale sio ofisini pale.
Tunawekeza pale. Kwa hela tunaipata si Yanga unaipata pale klabuni kwao.
Sina uhakika.
Sasa ndio ujue kabisa kama klabu ya Simba ipo town, yale majengo ya Simba tuwapangisha pale, yale maduka lokaa pale, tunaweza tukalipa wachezaji wa Yanga zaidi ya 6 pale kwao.
Bibu, wanatafuta watu waje kudai risiti.
Na kueleza kabisa hela tunapokea pale tunaweza tukamlipa Dube. Unaelewa bwana? Tukaja tukamlipa na huyu sasa hivi mwenye ajali mchezaji wao anamtegemea.
Nani huyo?
Sio sasa hivi wanamsifia sifia sana mchezaji sasa hivi, kumbe mtu kilema kwa ajili ya kumpulizia madawa. Yule kuna mechi zingine atakapo hachezi.
Mchezaji gani?
Ah, wewe unamjua nikimtaja.
Atakuwa Dennis Nkane
Ah, wewe uko staki basi nitafutie lawama jamaa zangu. Lakini nakueleza wenyewe kina Rasolo wanamjua.
kwenye timu yao.
Kwenye timu yao.
Sawa. Bwana Habibu, jana pia Young Africans amecheza dhidi ya KMC na kuondoka na ushindi wa mabao 4-1. Tuzungumze kispoti tukiacha ushabiki. Performance ya Yanga umeionaje?
Performance ya Yanga mimi naona ni kawaida, sababu utizame na timu gani waliocheza nayo. Ile timu ya Kinondoni mdhamini wao ndio huyo mmoja wa Yanga, mbunge huyo.
Nani tena?
Si mbunge wa Yanga, Tarimba. Kwa Tarimba ipo timu gani?
Wao wanadhaminiwa na Just Fit. Mdhamini tena.
Tarimba ipo wapi?
Sport Pesa.
Sport Pesa.
Si mbunge.
Mbunge wa wilaya gani?
Kinondoni.
Kinondoni. Yeye anashughulika na nini pale sasa kama kwa Kinondoni katika jumuiya pale? Ila ya Kinondoni. Na timu ile sipo.
KMC.
Sasa mlengwa nani?
Sasa unamaanisha nini?
Sasa namaanisha vipi nakueleza? Yesu ndo msimamiaji mbunge wa Kinondoni. Mlengo ile timu sasa kupona yeye. Sasa ile timu lazima iwe ndani ya mikono yake sababu yeye ndo mbunge. Yote ni kitu kimoja. Sasa kama wewe ulipita mlango wa uwani, wewe ukapita mlango wa bazari na kutana ukumbini tu.
Lakini performance ulionaje Yanga?
Hamna kitu kwa Yanga sasa hivi pale kuanzia namba 6 mbovu, namba 8 mbovu, namba 10 hakuna. Pale wajipange na kuweza kabisa katika mechi za kimataifa pale uje kutafutana ubaya. Wasiseme Simba waletea mkono. Pale timu hakuna. Yule mtoto aliyemwacha kwenda Singida sasa hivi anajijutia. Kila time anapiga simu kumwomba dirisha dogo asajili.
Aucho.
Hiyo nakwambia hivi habari kama una.
Kumbe wanampigia
Sasa hivi kila siku simu anampigia Aucho kusajili dirisha dogo. Namba pale yake Aucho pale inahitajika, Yanga hakuna.
kule hali sasa hivi.
Hiyo anatafutana.
Sisi walisema amezeeka.
Uja kitu kueleweka unazungumza maneno. Wazania utazamie pale Dube na Chama nani pale unaweza kumsajili wewe? Na Chama ulimwacha, lakini Chama kabeba mechi ya kimataifa. Dube na Chama nani unaweza kumwacha wewe?
Mahitaji gani sasa?
Kwa mahitaji ya kiwanjani.
Kama striker
Hata kama siteka Dube, Chama unaweza kumweka hata namba 10 anacheza. Lakini Dube hamna kitu. Dube hawezi kushindana na Chama hata siku moja.
Dube hamna kitu tena.
Dube kama kapo la mvuvi inaishia ukumbini tu. Wewe Dube unaweza kusema mchezaji gani anacheza? Kama nikwambia Dube kuna vilabu vyake kucheza kwa Yanga yule paka wamwache mwakani. Mkataba wake unavyokwisha wamwache aondoke. Sababu walimchukua kwa mwamko basi watamrudisha kwa mwamko wao.
Pia wameshinda bao 4 bwana.
Baone na kama timu gani waliocheza nao?
Bobo Boyeli.
Sio toka moja moja kwa siku alizungumza nini? Refa anatuonea. Si wanacheza rafu au rafu hazijui Yanga.
Nani alisema?
Wewe ndugu yangu, huu mpira sasa tunakwenda kwenye mpira. Dhamini ya vilabu 8 imekwisha. Hii ndo mbunge sasa hivi tunaanza. Na bado
Lakini mkianza nyinyi kupoteza malalamiko huwa yanakuwaga mengi
sisi tunapenda kuwazungumzia vilabu na mchezaji wetu.
mpaka viongozi.
Hatulalamiki kwa sisi hatulalamiki. Viongozi lazima tumueleze kama kitu fulani haendi sahihi, tunamueleza. Unajua kumueleza kiongozi ni sahihi. Hata kama babako akiuta kueleza jambo, unajua babako ashaliona. Na sisi ndani ya klabu ya Simba, wale viongozi tuweka pale ndio baba zetu wa vilabu, sio watufurahisha sisi washabiki. Hatupendi sisi washabiki ukapanda kwenye gari ukajikuta unakaa kama upo kwenye msiba. Sio raha zetu. Si raha zetu ndani ya Simba ni kufurahi. Sasa kama uongozi unakuwa tutendei sahihi, sisi tunabidi tuwaeleze.
Sasa
Kama pingu watupige, lakini tunawaeleza ukweli.
lakini ukweli umefika.
Ukweli umefika.
Sasa
Na sasa hivi tunaeleza kabisa uongozi wanavyoanza wawe moja. Sio wanavyofika kati wakagawanyika, kila mtu ana utawala kutaka kuelewa. Wawe moja kwenye majukumu ya kufuatilia. Wakituletea ujinga si kazi zetu pale pale.
mnawashia moto.
Tunawashia moto. Na Mo kama mtu anamsikia kama kuna ubovu ndani ya klabu ya Simba, asiogope mtu kumzungumzia kwa ajili yeye anatoa hela au kwa ajili kwa pale kutangaza matangazo yake ya biashara. Si hatupo hivyo. Azungumzage ukweli, asinungunikake tu kusema bwana kuna watu fulani wananiharibia, sasa mbona huwataji?
Sasa anaongelea
Unajua kiongozi na wenzao wapo pale ndani, wazungumzie kama mimi fulani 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 fulani, hawa wapo sahihi. Kuna kitu gani cha kuficha na upo ndani ya klabu unao upo muda mwingi? Wewe unapenda furaha, lakini baadaye unapata mauzi kwa ajili gani?
sasa.
Ndio hapo ndugu yangu unavyoendelea.
Bwana Habibu, tumezungumza mambo mengi, wanazungumza na wadau wa soka. Timu yetu ya taifa inaenda kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Kuwait. Mechi itapigwa Misri. Pasina shaka burudani ambayo mmeizoea inakwenda kupotea katika siku 13 takriban kabla ya kwenda kimataifa. Zungumza na wadau wa soka.
Timu ya taifa kwa kocha aliochaguliwa aliopewa, wasipende watu sasa kuingilia viongozi wa TFF.
Miguel Gamondi.
Kila mtu kuwa na mchezaji wake, ndio hapo kosa linapatikana. Diamond kakaa Tanzania, kafundisha vilabu vya hapa, wachezaji anawajua na wachezaji wanaitena kwa hapo sahihi. Sasa kuja na kuja kuharibu viongozi wetu kuwa na mapenzi ya kuchukua asilimia zao hizi njiani. Hilo sio sasa tulipendelee nayo. Na baadaye mnakuwa mnalalamika sisi viwanjani hatuendi kwa ujinga wao.
Sawa sawa.
Sababu sio washabiki waweze kutoka mtu atoa nauli yangu nakata tiketi kwenda pale afu furaha kila siku msipate ndani ya timu ya taifa. Hilo swala tupende. Basi bora nipate nini? Timu yangu naipenda, klabu ya kawaida. Yule mtu mnamchukua hapa anakaa na malazi, usafiri mnamtafutia, nyumba anapewa, mwacheni nao timu aliyochagua wawe nayo. Na hiyo vivyo Diamond mwenyewe sio kila baada ya mechi ikisha anachagua wachezaji pande wanavyokosa uumili wa kuelekana klabu yake ifanye kitu gani. Wachezaji waliochukua kama mechi moja walicheza nao, kama kuna makosa wafundishe wale wale.
Sawa sawa. Lakini sio kubadilisha.
Sio kubadilisha badilisha, huwezi ukapata usahihi wa timu yako hata siku moja.
Kwa neno lako kubwa ndo hilo tu.
Neno langu kubwa hilo.
Kikosi kiwe kimenyooka, kisiwe kina mabaka mabaka.
Kinenyoka. Baka. Tumwache akae na timu, tumtizame.
Sawa sawa. Miguel Gamondi.
Kama kuna makosa tumweleze. Diamond mwacheni apige kazi. TFF tulieni, kama mnamchagua nyinyi wenyewe mwacheni na kazi zake. Nyinyi mambo yenu ya vilabu, mambo ya mpira kocha.
Msimuingilie. Sawa sawa.
Sasa mwacheni basi afanye utaratibu wake na sisi tunaye pamoja. Sisi washabiki tutakwenda kama mambo yanakuwa mazuri. Ukiona washabiki waende basi timu sio mzuri.
Mambo magumu.
Mambo mabaya.
Sawa sawa.
Nani mtu analizika?
Hapana, hamna mtu.
Basi tupo pamoja jamani. Timu ya taifa tuipende na Simba Sports Club kila mechi twendeni.
Nashukuru sana.
Tupo pamoja.